Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Makofi na vigelegele. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tufurahi na kushangilia. Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi, askofu msaidizi wa jimbo letu kuu Katoliki Dodoma, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa furaha kubwa na kwa upendo mkubwa, sisi Wananzuguni tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wako katikati yetu kama mchungaji wetu mkuu msaidizi wa jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma. Ni mwaka uliopita tu umeshiriki nasi katika maadhimisho mbalimbali katika altare hii kama padre.
Malezi, lakini kwa mara ya kwanza tangu ulimwengu uumbwe, leo unasali pamoja nasi ukiwa kama kuhani wetu mkuu msaidizi wa jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wako kama zawadi kwetu Wananzuguni, nasi pia Wananzuguni tunamshukuru Mungu leo tunaposherehekea miaka 4 tangu tulipotangazwa kuwa parokia tarehe 1 mwezi Novemba 2020, na wewe mwenyewe ukiwa kama paroko wetu mteule kwa siku 42 ukatuandaa vizuri, na sasa tunaonekana jinsi tulivyo kwa sababu ya ile mbegu ya imani uliyoipanda miaka 4 iliyopita. Kumbe tumeona fahari leo tunapomshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 4 kama parokia na vigango vitatu, na kimoja tumewapa ndugu zetu wa Ilazo. Na baada ya maadhimisho haya tutakuomba pia ubariki miradi yetu ya muda mfupi na mirefu, ili kwa baraka zako za kikuhani tuweze kusonga mbele, ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati ambao Mungu atapenda. Na sasa kwa unyenyekevu mkubwa naomba nikukaribishe utuongoze katika adhimisho hili. Karibu.
Ndugu zangu wapendwa, tunayo nia kubwa katika misa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mmoja wetu ni zawadi kwa mwingine. Ndio maana ipo sababu kubwa ya kusali misa ya pamoja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa na pale sisi tumeshindwa kuwa na shukrani kwa mema mengi ambayo ametupatia Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo, niwaalike tunapoanza ibada hii takatifu ya misa, tuanze kwa tendo la toba, tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Mpate kuongezeka sana kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi katika nchi ijaayo maziwa na asali. Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Neno la Bwana.
Siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, ili aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku, mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi zao hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana Torati yawaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu. Bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Neno la Bwana.
Ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Marko sura ya 12 aya ya 28 mpaka ya 34. Mmojawapo wa waandishi alifika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii: Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho.
Kwa nini kuna sheria? Kwa nini kuna taratibu zimewekwa? Kwa sababu tayari walikuwepo wengine walizivunja. Walipozivunja, mwanadamu baada ya kukaa na kutulia akaona ni bora aweke sheria. Somo la kwanza linatoka katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati, na ni katika kitabu hicho ambacho ndicho kitabu cha mwisho kati ya vile vitabu vitano vya Musa. Ukianzia kitabu cha Mwanzo cha kwanza kabisa, cha mwisho hiki Kumbukumbu la Torati. Ni vitabu ambavyo vimejaa maadili mema, maagizo, miongozo, amri, nini wana wa Israeli wafanye na nini wasifanye. Kwa hiyo hapo tunakutana na Mungu ambaye anaongea moja kwa moja na watu wake, akiwataka wafanye nini na watende nini kwa wakati gani na wakati gani wasifanye kitu fulani fulani. Katika somo ambalo tumelisikia tayari, sasa haya ni maagizo ambayo Mungu anampatia Musa na Musa anawaambia wana wa Israeli. Katika maisha yenu huko mnakokwenda, jitahidini sana kuwa kutii sheria hizi. Na katika sheria hizo tunatambua kuwa Wayahudi walikuwa na sheria nyingi. Walikuwa na sheria 613. Katika sheria hizo 613 tayari sheria 365 zilidokeza vitu fulani, usi, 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 yani makatazo. Usile nyama hii, usifanye tendo hili, usiende kule. Hizo zilikuwa ni nyingi kama 365. Zilizobaki zilikuwa ni kama maagizo kwamba mpende Mungu, mpende jirani, ambazo tuseme ni sheria chanya. Hizi zingine zilizo nyingi zilikuwa ni sheria hasi, zina makatazo. Hizi zingine zilikuwa chanya, fanya hiki. Na katika sehemu hiyo ya sheria ambayo tumeisikia katika somo letu la kwanza leo, tayari Musa anawaambia wana wa Israeli mambo ya msingi. Kwa kweli kwa Waisraeli sheria ilikuwa ni sehemu yao, walikuwa wanaziishi kwa moyo wao kweli, na ili kuonyesha thamani hiyo walitengeneza, waliambiwa, walikuwa wanawafundisha tangu watoto wadogo kabisa, wanapoanza kukua wanawafundisha sheria, na ndio maana walikuwa wakali kwa yeyote aliyeenda kinyume na taratibu zile ambazo wamefundishwa, alipewa adhabu kali, na zingine adhabu zilipelekea hata kuwaua, kwa sababu ulikuwa ni usaliti mkubwa. Mtu ambaye amefundishwa vizuri hivyo na ameelewa tangu utoto wake kwenda kinyume na taratibu. Na katika msingi huo wengine wakazibadilisha hizi sheria kuwa sala, na ni kweli wengi zilikuwa ni kama sala. Walikuwa wanazisali asubuhi na jioni, na hiyo sala kwa lugha yao ikawa inaitwa Shema Israeli, yaani sikiliza Israeli, kuwa Mungu anataka kunena na wewe. Tayari kiongozi au wa familia au wa jumuiya alipofika na kusema Shema Israeli, wote walikaa kimya, na kama vile amri imetoka kwa maaskari, mguu pande unakuwa pande kweli na mguu sawa unakuwa sawa kweli. Kwa walitega masikio kusikiliza ni nini kinachoendelea, ni nini wanachotaka kuambiwa, ni nini kinafuata baada ya hapo. Ili wasisahau hizi sheria, walitengeneza kitu kama medali, wakaziandika hapa Shema Israeli, zikawa wanazivaa watoto kwa watu wazima kokote wanapokwenda. Na ni kweli kwa mtindo wa kushika sheria zile, wana wa Wazazi, mnawafundisha nini watoto wenu? Kutokana na mwanadamu kupigania sana mambo ya ulimwengu huu, tayari watoto wameshaacha kujifunza imani ya kweli, na hivi imani yenyewe inapurukushwa tu haraka haraka ili mambo yaende. Ni rahisi kumuona au kusikia kuwa mtoto hakuja kwenye mafundisho, na akiulizwa mzazi anasema hivi kuwa alikwenda tuition. Kwa wenzetu wazungu wanabadili kidogo, haji kanisani, ukimuuliza ameenda wapi, anakwambia ameenda sports, michezoni. Kwa haya yanachukua sehemu kubwa ya maisha yetu, na hivi tunashindwa kumwandaa mwanadamu ambaye ana imani iliyo hai, imani ya kweli ambayo anaipenda, atailinda katika maisha yake yote. Sasa hivi vituo vya tuition viko vingi, lakini pia muda wa ziada wa kufundisha umeongezeka sana. Lakini tukiongeza muda kidogo tu wa mahubiri hapa, shughuli si watoto wala watu wazima, wote watalalamika. Huu ndio ulimwengu tunaoishi. Hii ndio hali tulio nayo. Hakuna hata mmoja wetu anayethubutu kusema Shema Israeli kati yetu, kwa sababu ukishasema Shema Israeli mtu anaondoka. Na ndio hivyo, kwa mfano, zinaitishwa semina nyingi tuweze kukua kiroho, kwa sababu tunatambua wazi mafundisho yale komunyo ya kwanza ya kipaimara, labda na hayo ya ndoa uliyoyapata, na haya mafupi mno kila Jumapili unayoyapata ni kidogo sana kwa maisha yako ya kiroho. Kwa hiyo unahitaji vitu vingine vya ziada, na ndio hapo tunaitisha semina mbalimbali. Wanafika watatu au wanne au wasifike kabisa. Wako wapi? Kila mmoja ana sababu zake. Huku ni kusema kuwa hiyo Shema Israeli mimi sitaki kusikiliza. Na usiposikiliza maanake unakaa upande ule mwingine wa pili, usaidiwi, usaidiki na uwezi kukua kiroho. Tujitafakari sisi wenyewe katika maisha yetu na tuangalie kuwa nini tunakifundisha kwa watoto wetu, lakini na sisi wenyewe tunabakiwa na nini. Somo letu la pili limegusia juu ya habari ya ukuhani. Kwa kweli kitabu cha Waebrania kinajaribu kueleza juu ya sadaka na ukuhani. Na leo hii akijaribu kutukumbushia juu ya ukuhani wa Agano la Kale na ukuhani wa Agano Jipya. Makuhani wa Agano la Kale walikuwa ni makuhani ambao baadaye walikuwa wanakufa na ukuhani wao unakufa. Ukuhani wa Agano Jipya ni ukuhani wa urithi wa kuambukizwa kutoka kwa Kristo mwenyewe, haufi. Sasa huyu aliyoandikia Waebrania ambaye anatuandikia sisi pia anatuambia kuwa sisi tunaishi katika ukuhani mpya usiokufa, usioisha. Lakini anatuambia kazi ya huyo kuhani ilikuwa kwanza ni kutoa sadaka kwa ajili yake yeye mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine wote. Ndivyo ambavyo makuhani ambao tunao sasa, mapadri tulio nao, kazi yao ni hiyo hiyo, wanatoa sadaka kwa ajili yetu sisi sote. Ni wajibu wetu, ni jukumu letu, na ni haki kwa hakika kuwaendea na kuwaambia kuwa mimi nakwama hapa, ili yeye afanye. Hiyo ndio kazi yake. Tupo kwa sababu tumeitwa, tumerithishwa ukuhani wa Kristo, na ili ndani ya huo ukuhani wa Kristo tutoe sadaka. Msipokuja kutuomba sisi tutatoa tu zile za jumla, lakini ungekuja tungeweza kutoa sadaka kutokana na hitaji lako hata wewe, kwa sababu ndio kazi tulioitiwa kuitenda na kuifanya. Ndio maana mara nyingi tunahimiza kwa unapokuja kanisani uje na wazo, uje na nia Huyu ndiye kuhani aliyewekwa kwa ajili ya kutolea sadaka zile za dhambi kwa watu wote. Tuone thamani ya kukimbilia huruma hiyo ya Mungu kwa namna pekee kwa kupitia makuhani wetu. Na katika somo la Injili tumesikia juu ya habari ya Yesu akiwa anaelezea juu ya habari ya hizo hizo amri. Ni amri ipi iliyo kuu kuliko zingine zote? Yesu anaulizwa baada ya kuwa amefundisha sana, na Yesu anarudi kule kule kwenye Agano la Kale. Anasema iliyo kuu kuliko zote ni hii ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Akasema ya pili nayo inafanana na hiyo, kuwa mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Anasema hizi ndizo kuu na zingine zote zinajengwa katika hizi. Na ni ukweli kuwa ufupisho wa amri zile zote za Kiyahudi za 613 zinajikuta katika sehemu hizi mbili. Ndio maana baadhi ya wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia hivi kuwa amri hizo zote zimegawanywa katika mstari ulalo na mstari wa wima. Mstari ulalo ni mahusiano kati yangu mimi na wewe. Mstari wa wima ni mahusiano kati yangu mimi na Mungu wangu. Na hapa ndio tunafungwa kwa mambo yote. Unampenda Mungu? Ndio. Ukimchukia jirani yako, wewe huna maana na humpendi Mungu. Hizi zote zinategemeana, zote zinaenda pamoja. Kumpenda Mungu na kumpenda jirani kunapaswa kwenda pamoja, si moja kuzidi nyingine kuacha, kwa sababu huyo Mungu aliyekuumba wewe ndiye aliyemuumba yule mwingine. Unapompenda yeye kwa sababu amekuumba wewe, mpende na huyo kwa sababu ameumbwa na yule yule ambaye wewe pia alikuumba. Kwa tuone umuhimu wa hili. Na ndio maana Yesu mwishoni anaposema hivi kuwa umejibu vyema, na anamuuliza mtazamo wake, Yesu anamwambia hauko mbali wewe na ufalme wa mbinguni. Nalo hili nilipenda tuliangalie pia. Jibu hili, hauko mbali na ufalme wa mbinguni. Yesu akija sasa hivi hapa kwangu, nitakuwa mbali au karibu na ufalme wa mbinguni? Akikujia sasa hivi, atathubutu kweli kusema hivi kuwa wewe fulani, akutaje kwa jina, hauko mbali na ufalme wa mbinguni, au uko mbali mno wala sikuoni? Na kuna wengine kwa kweli katika maisha yetu inawezekana hatuonekani kabisa, tuko mbali mno na Kristo. Tunaalikwa kwa kutumia neno la Mungu, kwa sakramenti mbalimbali tulizozipokea, kwa kuishi maisha ya familia mazuri na yanayopendeza, maisha ya jumuiya, kusali pamoja, kupanga na kuamua pamoja, kutenda kwa uaminifu. Haya yanatusogeza kuwa karibu na ufalme wa Mungu. Tumwombe Mungu kila siku zote atujalie nafasi hiyo adimu ya kukaa karibu naye Mungu. Wapendwa Wananzuguni, pende kuchukua nafasi tena nyingine hii kuwashukuru kwa namna ya pekee sana ninyi Wananzuguni kwa neema na baraka, sadaka na kila kitu ambacho mmekuwa mkikifanya kwa ajili ya kanisa. Nasema kwa ajili ya kanisa kwa sababu chochote mlichomtendea mmojawapo wa wanakanisa mlilitendea kanisa. Tunawashukuru kwa namna ya pekee kwa mimi binafsi kwa namna tangu nilipoingia kwa mara ya kwanza hapa parokia ikiwa Kigango wakati huo, mlinipatia ushirikiano.
Ambavyo ninyi mlinitendea mimi. Nawashukuru sana na ninafurahi sana kuwa mbele yenu sasa kwa wakati kama huu, si kwa kujivuna, lakini kwa kuona kuwa hali nilionayo hii imetokana na ninyi, sala zenu, sadaka zenu, ndio maana nimekuwa hivi nilivyo. Na hata nilipokuwa hivi nilivyo, mmeendelea kunifuatilia. Mmenifuatilia pale Podium, mkanifuatilia Ruvuma, mmenifuatilia sehemu mbalimbali, au kwa kusikiliza ninachokisema, kwa mafundisho mbalimbali, lakini pia mmenifuatilia kwa hali na mali. Mnatambua jinsi mlivyokuja wengi na wa kutosha katika misa yangu ya shukrani katika familia yangu nyumbani. Huu ni upendo usio kifani. Na ile dalili kuwa najikuta kuwa ni kati ya binadamu wachache waliobahatika sana kupendwa, ambao wamewahi kuishi sehemu kwa muda mfupi sana. Na labda Mungu alipenda kuwe muda mfupi ili kutengeneza mambo makubwa hii. Nipende kuwashukuru ninyi pamoja na viongozi wetu wa kiroho, paroko na baba paroko msaidizi, ambao mmeshirikiana nao vizuri sana. Kila mlipopata taarifa zangu hamkusita, baba zangu ninyi mliwashirikisha wapendwa hawa na wenyewe wakafanya kitu. Watawa, ninawashukuru kwa namna kubwa sana. Natambua wazi sadaka yenu kubwa ambayo mnaitoa kwa ajili ya Wananzuguni na kwa kazi nzuri na kubwa ya kusali kuombea Nzuguni iende. Naishangaa Nzuguni baada ya miezi 11 niliyoondoka. Nashangaa kanisa, nashangaa mazingira, nashangaa watu, nashangaa kila kitu. Lakini katika yote nasema Mungu anatukuzwa juu yenu. Endeleeni kushikilia, endeleeni kumkimbilia, endeleeni kumuomba siku zote. Na mimi nipo pamoja nanyi, kwa sababu kwa namna yeyote siwezi kujitoa kuwa mimi sio wa Nzuguni, kwa sababu sina sehemu nyingine isipokuwa ni hapa pamoja nanyi. Asanteni sana na ninawashukuru kwa yote ambayo mnafanya na kutenda kwangu mimi na kwa kanisa kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Niwaombe sasa kwa unyenyekevu mkubwa tusimame na tuikiri imani yetu.
Mikononi mwako twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Mungu mwema na mkarimu, kwa wema na upendo wako mkuu umewajalia watumishi wako hawa kupata haya ambayo wanakutolea, sehemu ya vipaji wanavyovitoa kwa ajili ya sadaka takatifu ya misa, sehemu ya vyakula wanavyovitoa kwa ajili ya chakula cha makuhani, wakitimiza maagano yale ya kale ambayo ulimwamuru kuanzia Nabii Musa na wengine waweze kuyatimiza kwao. Lakini zaidi ya hayo, wamekuletea sehemu ya fungu lao la kumi ambalo wamelitoa kutokana na mapato yao ya kazi halali wanazozifanya katika maisha yao. Katika hayo tunakuomba uwazidishie neema na baraka nyingi sana hawa wote, na pale walipopatoa kwa ajili ya kukurudishia wewe, uwarudishie mara mia zaidi, ili wewe uendelee kutukuzwa, kuabudiwa katika wao, na uweze kweli kupata neema na nguvu. Bariki familia zao, bariki wao wenyewe, bariki kazi zao zinazowapatia kipato, na bariki kila mmoja ambaye anatimiza wajibu wake kikamilifu kwa Mungu wake. Na baraka yako ipitayo ufahamu wote wa kibinadamu ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu washukie na kukaa nanyi daima na milele.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tuinue.
Kuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, ujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wake, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, na askofu wetu msaidizi Willibrod Kigozi, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yako mbele yako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoko hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima Jalie